Asifiwe. Wapi vigelegele? Yes. Tutakwenda kuimba nyimbo mfupi sana. Wimbo mfupi sana ambao unahusu kutumika kwa Mungu. Amina. Kutumika kuna faida sana. Kutumika kuna manufaa. Amina. Twende tukaimbe pamoja. Amina. Kumtumikia, kutumikia, kutumikia Bwana kuna faida. Kumtumikia, kutumikia, kutumikia Mungu kuna faida. Kutumikia, kutumikia, kutumikia Bwana kuna faida. Kumtumikia, kutumikia, kutumikia Bwana kuna faida.
Tumikia, tumikia Bwana kuna faida. Tumikia, tumikia, tumikia Bwana kuna faida. Tumikia, tumikia, tumikia Bwana kuna faida. Tumikia, tumikia, tumikia Bwana kuna faida.
Kumtumikia, kutumikia, kutumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia, kutumikia, kutumikia Mungu kuna faida. Kutumikia, kutumikia, kutumikia Mungu kuna faida. Kutumikia, kutumikia, kutumikia Mungu kuna faida.
Tumikia, tumikia Mungu kuna faida. Tumikia, tumikia, tumikia Bwana kuna faida. Tumikia, tumikia, tumikia Bwana kuna faida. Tumikia, tumikia, tumikia Bwana kuna faida.
Sadaka gani nitoe kwa wema na fadhili ambazo Bwana umefanya kwetu? Ni nani Mungu kama we, mwenye uweza namna hii, mwenye mamlaka kama we? Yeah, sadaka gani nitoe kwa wema na fadhili ambazo Bwana umefanya kwetu? Ni nani Mungu kama we, mwenye uweza namna hii, kila wakati umekuwa kwetu. Shukurani ni sauti ya matumaini, shukurani ni sauti ya kukuamini na kuamini kuwa Bwana we utakwenda nasi, maana kazi yetu tumeimaliza. Shukurani ni sauti ya matumaini, shukurani ni sauti ya kukuamini. Tunakuamini kuwa Bwana we utakwenda nasi, maana kazi yetu kumtumikia, kutumikia.
Tumikia, tumikia Bwana kuna faida. Tumikia, tumikia Bwana kuna faida. Tumikia, tumikia, tumikia Bwana kuna faida. Tumikia, tumikia, tumikia Bwana kuna faida.
Everybody now. Wapi vigelegele? I want it. I want two. Everybody now.
Asichakona bado, twende twende wewe. Sikia. Oh, sisi ni wanao Baba, tukumbuke, tulifanya kazi yako Baba, tukumbuke. Oh, tulikuwa jikoni Baba, tukumbuke. Tulipika Baba, tukumbuke. Sisi ni wanao Baba, tukumbuke. Tulifanya kazi yako Baba, tukumbuke. Tulikuwa mapambo Baba, tukumbuke. Tulikuwa IT Baba, Tukumbuke, tulifanya kazi yako bila kuchoka. Sasa tunamaliza, tunamaliza. Sisi wanao Baba tukumbuke, tulifanya kazi yako Baba tukumbuke, hatukuchoka Baba tukumbuke, tunafanya kazi yako tutumike,
Tukumbuke.
Piga makofi na vigelegele. Oh, twende wewe. Oh, kumtumikia, kumtumikia Bwana, kumtumikia wewe, kumtumikia Bwana. Tunakiri kwa mara ya mwisho, kumtumikia Bwana, kumtumikia, tumikia, tumikia, kumtumikia. Na sasa tunakiri haya maneno, Mungu wetu si dhalimu hata asahau kazi ya mikono yetu. Oh, Mungu wetu si dhalimu hata asahau kazi ya mikono yetu. Mungu wetu si dhalimu hata asahau kazi ya mikono yetu. Mungu wetu si dhalimu hata asahau kazi ya mikono yetu. Mungu wetu, oh. Tulifanya kazi yake kwa moyo wote. Oh. Hawezi kusahau utumishi wako. Namna ambavyo umemtangaza hapa Chibelela, namna ambavyo umetumika kwa miaka yote. Oh. I say, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu anakumbuka sadaka yako, anakumbuka utumishi wako. Ulikosa usingizi ufanye kazi yake. Mungu hata sahau, Mungu hata sahau wema umetumika.
Wewe si dhalimu Bwana, hata usahau kazi ya mikono yetu. Haujawahi kuwa dhalimu hata usahau kazi ya mikono yetu. Haujawahi kuwa dhalimu hata usahau kazi ya mikono yetu. Ee Bwana, haujawahi kuwa dhalimu. Rada baba kopelanta kala rada baba bakole menderi kabari ya mana ankakala kaderina mande lishakakakata.
Afya, uvumilivu na moyo wa kujitoa uliowapa. Neno lako linasema, lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, si kwa wanadamu. Hawa wameyafanya haya yote usiku, asubuhi, mchana na jioni, tena walitenda kwa moyo. Tunawabariki e Bwana. Bwana, kazi yao isiwe bure, kila saa watumia, kila nguvu.
Toa na kila huduma walioifanya kwa moyo wa upendo, na iwe mbele zako kama huduma iliyofanywa kwa ajili yako. Mkono wa mwenye bidii, Biblia inasema, utatawala. Mkono wako ukawe na bidii na mkono wako utawale. Bwana, ibariki kazi ya mikono ya wanao hawa, wape nguvu mpya baada ya uchovu wa mkutano huu, wape afya njema, wape amani, wape furaha, wabariki katika nyumba zao, katika masomo yao, kabariki familia zao, kabariki tokapo katika mkutano huu na wanaporejea katika mikoa na maeneo mbalimbali. Neno lako linasema Bwana atakuamuru baraka ije juu yako, na mimi ninaamuru baraka za Bwana zikawe juu yako. Tunaomba e Bwana uwabariki na kuwatia nguvu tena watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kushukuru, amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Asante sana.
Mungu wetu si mdhalimu, asahau kazi ya mikono yetu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Shikamoni wakubwa, wadogo zangu marahaba, tunaolingana, mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesafiri umbali huu kuja Chibelela, si kwamba tuna pesa na sio kwamba tuna. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ya, si kwamba ni pesa au ni muda tunao mwingi sana ndio maana tumekuja huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja huku sababu Kristo ni pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pendo anapenda watu. Amina. Kwa sababu ni vile tu alitupenda sisi, ndio maana tukasema tuje tulete ili pendo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi ila hatuna uhakika. Tunasoma ila hatuna uhakika kama kesho tutaamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Biblia imeweka wazi kwamba enendeni ulimwenguni, Mathayo 28:19, enendeni ulimwenguni kawafanye watu kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaweza kuwa ni mara nyingi sana umesikia habari ya Kristo. Yaweza kuwa ni mara nyingi sana zaidi ya hii, ila leo sababu wote hatuna uhakika kesho wanaamka nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye moyo wako mgumu. Biblia inasema ipo siku utatafuta neno hutaliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya ilikuja kama upepo likasikika, litapotea. Kwako wewe kijana, mdada, mkaka, siweki mbali wanaume, I mean baba, mama, hakuna mwamba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ikishafika, Biblia imeandika kwamba baada ya kuishi ni mauti, baada ya mauti ni hukumu. Ikitokea hukumu kwako leo, unaenda kwa nani? Leo huku duniani wote simama kama mwamba, hutaki kusikia. Ulevi ni wako, kupiga watu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila baada ya hayo mambo yote, kifo kinakungojea. Kuna mtumishi mmoja akaimba kwamba sisi ni marehemu tunaotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Simpingi, ila itapendeza sana kama Kristo yuko ndani yako. Mungu akubariki sana. Wokovu unaanzia kwako. Kuna watu wengine hapa wanatamani kwamba mtoto wake siku moja angeplace akawa kama sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezi kuwa hivyo kama wewe hujabadilisha moyo wako. Maana Biblia imesema kutoka kwenye mioyo yenu itatoka mito ya maji ya uzima. Uzima unatakiwa kukuta mtoto wako. Badilisha moyo wako. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu si nini?
Mungu wetu si nini? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Chibelela nahisi mnaelewa kazi tunayoifanya hapa, na nina imani ya kwamba na nyinyi maombi yenu yatafika kwa Bwana, ya kwamba Mungu wetu si dhalimu mpaka asahau kazi za mikono ya kwetu. Musician, tuwatoe watu wa jikoni. Wamesema hawataki wapigiwe na Edi. DJ,